Shughuli na jambo kubwa ambalo limetuleta hapa jijini Mwanza hatimaye jioni hii ya leo tumeikamilisha mara baada ya kuvuna pointi 3 katika uwanja huu wa CCM Kirumba katika jiji lenye miamba, jiji lenye mawe, mara baada ya kumnyoa Geita Gold bao 1-0, bao ambalo limefungwa na kiungo shoka Abubakar Sarr. Mara baada ya mchezo kumalizika, tusikie hisia za mashabiki mara baada ya kutoka kuiona na kushuhudia timu yao. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh na fresh kabisa.
Uko poa? Umefurahi?
Nimefurahi kinoma yani.
Nini kimekufurahisha?
Yeah, kwa mchezo wa leo ni mchezo mzuri sana. Tumefurahi, wachezaji wetu wamecheza vizuri. Yeah, na mwalimu kafanya sabu iliyo imara. Ndio imetupa matokeo. Tumepata goli moja.
Safi sana. Mwanangu, ukiambiwa sasa hivi kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ramek, alimaarufu kama wananiita Fabrice Rwamba Ngoma. Yeah.
Kwa mfano sasa hivi hapa unaambiwa unakutana na Abubakar Sarr hivi uso kwa uso, nini ambacho utamwambia?
Cha kwanza kabisa nitampa big up kubwa sana, tumefurahi. Mechi ilikuwa ngumu, ameweza kuamua mechi. Twashukuru sana, tumepokea ushindi, lakini siku zote mimi niwaambie ndugu zangu wana Simba, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuipa support timu yetu, kwamba toka Benchikha ashike timu, tunakubali kwamba mpira unatembea, timu imebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa 100% naamini kwamba Simba inaenda kuwa bingwa wa msimu wa 2023 2024. Inshallah, na ninaamini kabisa Simba itafanya vizuri zaidi ya vile tulivyokuwa tunaifikiria.
Hauna baya mwanangu. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa wa afya kabisa.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Zakaria, jambo gani limekufurahisha leo hii?
Kwanzia kwenye pitch kwa kweli mimi ni mpenzi sana wa kuona mpira unatembea chini. Nimefurahi kwa hilo na tunashukuru matokeo, pointi 3 tumezipata. Na Babacar Sarr ni kazi yake. Alichokuja kukifanya Simba ndio hiki amekifanya leo. Hakutumwa kuja kufanya kazi nyingine. Tunashukuru hicho alichokifanya, kapambania timu, ni kazi yake, ni majukumu yake. Alipokosea na yeye ni binadamu. Tuendelee kuwasupport wachezaji wetu na timu yetu kiujumla, tunaamini tutafika mbali. Matokeo lazima tutaendelea kuyapata mazuri.
Sawa mwanangu, huna baya. Dada, mambo?
Poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Neema kaka.
Nini kimekufurahisha na umeenjoy leo?
Nimeenjoy sana.
Enjoy.
Kilichonifurahisha ni matokeo kwanza. Timu yangu naikubali sana. Geita alikuja na ujinga, lakini ameferi. Ametukuta tumejipanga. Mnyama ni mnyama tu jamani. Hivi mnyama unaweza ukamlinganisha na Geita? Huyu Geita bana na yeye. Tutamuua siku zote.
Bwana, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa mnyama ambao muda mchache uliopita hivi sasa tumetoka kumpelekea pumzi ya moto mpinzani ambaye tumekutana hapa.